Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Bado huu ni wakati mgumu sana kwa rapper Kanye West kutokana tu na kile ambacho kimekuwa kikitafsiriwa ama kimewekwa wazi kwamba yalikuwa ni maneno ya kibaguzi kwenda kwa Wayahudi kutokana na zile kauli ambazo alitweet kwenye akaunti yake ya Twitter kudai kwamba anatangaza vita dhidi yao na kwamba watu weusi ndio Wayahudi halisi na kutoa maneno makali na ya kibaguzi dhidi ya watu hao. Hiki ni kitendo ambacho kwa sasa kimepelekea baadhi ya mastaa ambao wana influence ama wana idadi kubwa sana ama fan base kwenye mitandao ya kijamii kama Kim Kardashian, Kylie Jenner, kwenye Insta story zao walisha baadhi ya taarifa kwa support wa Jews na kuonesha kabisa kumpinga Kanye West hiki ambacho amekifanya. Lakini ukiachana hilo, tuliona Balenciaga walisitisha kufanya naye kazi, na kuna taarifa ambazo zimetoka siku ya jana. Kampuni kubwa hii inaitwa Whole Talent Agency ambayo ilikuwa ikifanya kazi na rapper Kanye West itwayo CAA wamesitisha pia kufanya naye kazi rapper huyu kutokana tu na maneno hayo ambayo aliyetweet mwezi huu mapema kabisa. Sasa ukiachana na hii agency ambayo imekuwa ikijihusisha na masuala ya kuzisaka ama kukuza vipaji kwenye sanaa mbalimbali kwa nchini Marekani, imetangazwa pia rasmi kwamba Def Jam Records, record label kubwa ambayo imekuwa ikifanya ama ilikuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu sana na rapper Kanye West kama artist mwenyewe, lakini pia kupitia record label yake Good Music ambayo ilikuwa ikipewa push kubwa sana na Def Jam, tayari hawana mpango tena kuendeleza kufanya kazi na rapper huyu, na kuwa mkataba wao ulikwisha tangu mwaka 2021 alipoiachia albamu yake ile Donda ya kwanza, ukiachana ile Donda ya pili ambayo ilitoka mwezi Februari kwa mwaka huu 2022, na kuwa tangu mkataba wao kuisha hawajafanya mazungumzo yoyote ya kutaka kuendeleza mkataba wao mpya, na kwamba huu ndio mwisho Def Jam kuendelea kufanya kazi na rapper Kanye West. Na sio hivyo tu, imetajwa kuwa kwa sasa Adidas wamekuwa pressurized ama baadhi ya mashabiki ama watu wamekuwa wakiwa force kuhakikisha kwamba wanachana kabisa kufanya kazi na rapper Kanye West kwenye mkataba ambao na muda mrefu, na Kanye West mwenyewe tangu mwanzo alionyesha nia zake za wazi za kutaka kuacha kufanya kazi na Adidas ambao walionyesha kutokuwa tayari kwa hilo na kusema kwamba mkataba wao kwa sasa wana review, lakini tweets ambazo alizitoa dhidi ya wa Jews, Adidas walionekana kukaa kimya. So ni kampuni kubwa kutokea Ujerumani ambayo kwa sasa imekuwa ikiangaliwa na watu wakitamani kabisa kuona kuwa Kanye West anatema kwenye hiyo kampuni. Na CEO wa Endeavor alitoa taarifa kwenye moja chanzo cha habari na kusema kuwa anatamani sana kuona makampuni makubwa ambayo yanafanya kazi na rapper Kanye West yanasitisha kabisa mikataba kama sehemu ya kumkomesha. Na sio hivyo tu, hata streaming service zote ambazo kazi zake za kimuziki zinapatikana humo ndani wangeziondosha kazi zake za kimuziki kama sehemu tu ya kumpinga kwa kauli tata ambazo amezitoa hivi karibuni. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu rapper Kanye West. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.